Usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kule London nchini Uingereza kumefanyika tuzo za BOA Best of Africa, na hizi ni tuzo ambazo huwa zinakutanisha mastaa mbalimbali kutokea Afrika na wanaofanya vizuri katika maeneo tofauti, kwa mfano muziki, mpira na maeneo mengineyo. Na tuzo hizi zilianzishwa mwaka 2011 kwa lengo tu la kutambua michango na mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na mastaa kutokea Afrika katika jamii. Sasa kwa mwaka huu zimefanyika katika hoteli ambayo inaitwa Rosewood, iko London nchini Uingereza, na kutokea Tanzania Diamond Platnumz alikuwa ni miongoni mwa mastaa ambao walihudhuria tuzo hizi. And by the way, Diamond ameweza kushinda tuzo hii katika kipengele cha Community Action. Sasa nataka umtazame hapa alivyokuwa akizungumza baada tu ya kushinda tuzo hii.
Hi. Can I use this mic? Because I'm not about to sing. First of all, I'm so grateful and honored to receive this award. And I believe through this award to motivate more youth back home and to change the mindset of a lot of musicians back home. Because I remember when I started my music career, they never used to take musicians serious. They used to take us like just doing music for, I don't know, for fun, something. So when I get into the music, I say like, I want to change that perspective. I want through my career to be very positive through music, to empower the youth. I never wanted to wait for the politicians to change my country. I wanted to use my influence to make sure that I create a better future for my continent. And that's what I've been doing. Started my record label like 3 years back, and
Well, ameweza kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza hapo, lakini kikubwa ambacho anakimaanisha, kwanza amewashukuru waandaaji wa tuzo, lakini vile vile akaelezea yeye mwenyewe binafsi mambo ambayo amekuwa akiyafanya katika mziki hapa Tanzania, kwa mfano kuanzisha lebo ya WCB na vitu vingine kama hivyo, au sio? So hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa sababu tunaona kile ambacho anakifanya kwenye jamii na impact yake ndo hii, kuweza kuthaminiwa na kupewa tuzo kama hizi. By the way, nimekuambia hizi ni tuzo ambazo zinakutanisha mastaa wanaofanya vizuri. Kwa hivyo wewe tu uweze ukaingia ingia kirahisi kwenye tuzo kama hizi, lazima kidogo uwe mtu maarufu, lakini unafanya vizuri katika nyanja yako, kwa maana kama ni muziki ama mpira, basi uwe unafanya vizuri. Na kwenye tuzo hizi vile vile huwa wanaalika mastaa wengine ambao hata sio Afrika lakini wanaofanya vizuri huwa wanapata nafasi ya kuja kuhudhuria tuzo hizi. Sasa Diamond vile vile ameweza kukutana na Rio Ferdinand, huyu alikuwa ni mchezaji wa Manchester United, na wakapiga picha pamoja, alafu ameiposti kwenye Instagram yake na kuandika Best of Africa Awards in London, hashtag BOA Awards, hashtag BOA Awards 2019, alafu akamtag Rio Ferdinand. Na kuna hii picha nyingine ambayo amepiga na kina N'Golo Kante, huyu ni mchezaji kutokea kule Ufaransa, pamoja na mastaa wengine, na hapa akiwa ameshika tuzo. So hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kushinda tuzo hii na kuendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri, au sio? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.